Mtazamaji, bado tuko msibani hapa nyumbani kwa marehemu Grace Mapunda, ambapo pia msiba ndipo ulipo maeneo ya Sinza Vatican, na baadhi ya watu, ndugu jamaa na marafiki na baadhi ya waigizaji wenzake wapo hapa nyumbani kwa ajili ya kuwafariji ndugu jamaa na marafiki. Tunaye mmoja kati ya waigizaji maarufu na waigizaji wa muda mrefu ambaye pia ni mwigizaji mwenzake, mama yetu Bi Mwenda. Pole sana mama yangu, pole sana.
Baba, asante na pole na we mwanangu.
Pole sana, na hii ni pole yetu sote.
Msiba huu wote ni wetu babangu.
Bi Mwenda, we ni mtu wa karibu na imani na mama yetu Grace Mapunda. Mmekuwa mkifanya kazi kwa muda mrefu na mmekuwa watu wa karibu, mmekuwa kama ndugu sasa.
Sana.
Labda taarifa kwanza umezipata wakati gani?
Taarifa hizi za ugonjwa wa kwake niliona kwenye grupu Bosi Azizi ametuma kwamba twende tukamuone mwenzetu Tesa anaumwa, kalazwa ICU. Sasa mtu ukishafikia ICU ni ugonjwa, yani kila mtu alijiuliza imekuwaje mpaka muda huu mchache tu hatukusikia kuumwa kwake au kalazwa au kazidiwa kapelekwa ICU. Yani imetokea tu vu. Sasa leo ndo nauliza wanaye, ndio wanasema tangu juzi, yani alivyoumwa sijui alilazwa nani Buguruni, alikuwa anaenda hospitali. Juzi ndio akazidiwa akampeleka Mwananyamala, na Mwananyamala hapo hapo ndio wakamuona labda hali imekuwa mbaya, ndio wakamweka ICU.
Bosi Azizi alituma message ilikuwa lini?
Juzi
Juzi. Ambapo mlipata taarifa kwamba yuko ICU.
na jana ndio watu walikuwa wanajipanga sasa waende kumuona. Sasa unajua na mimi ningekuwa ni mwepesi na mimi labda ningeenda akamtizama kwa mara ya mwisho. Lakini ndio hivyo, miguu yangu na mimi mibovu, alafu na mimi nakaa mbali. Nikawa nasubiria tu kujisikilizia tu kwenye magrupu na kuulizia labda watu vipi mnaendeleaje. Leo asubuhi niliamka kumuulizia Bosi Azizi, vipi hali ya mgonjwa inaendeleaje? Hakunijibu. Yaani hata ikupita dakika sekunde au nusu saa ndio akatuma hiyo picha kwamba amefariki.
Wewe mara mwisho kuwasiliana naye kwa lini?
Jumanne.
Jumanne. Na mlikuwa mna mazungumzo ya kawaida.
Tulikuwa hatukuongea kwenye simu lakini tulikuwa tuna chat. Maongezi tu. Maana alikuwa ananiita mama na mimi namuita mwanangu. Ni mambo tu ya kama hivi mimi na wewe au wewe na rafiki yako mna chat kwenye simu vipi hivi na hivi, mnakumbushana hata mambo ya zamani yale yaliyopita, mnacheka yanaishia. Sikuelewa kwamba atakufa. Sikujua kwa kweli.
Na imani wewe kwenye uigizaji wako mara nyingi zile karakta za mama, bibi mnatumiwa sana wewe na marehemu Grace Mapunda. Labda kwa jinsi ambavyo umeguswa mama yangu na ukaribu wako na nini, labda ungemwelezea vipi labda kwenye upande wenu wa sekta hiyo?
Kweli Grace alikuwa ni msanii. Grace alikuwa ni msanii nakwambia. Grace ulikuwa ukimpeleka sehemu yoyote ile anafiti. Umpeleke kwa mama yupo, umpeleke kwa nini yupo, amekufa sasa hivi alikuwa kibibi amemweka kama mfanyakazi wa ndani. Lakini ile karata alikuwa anaicheza kama kalizika nayo, maana ile kazi alikuwa ameshaielewa kwamba hii ni kazi yangu mimi mwenyewe. Ukishapenda kazi yako bwana, hata kama atakwambia nenda jalalani utaenda bila wasiwasi wowote.
Umefanya naye kazi ngapi labda kwa haraka haraka?
Ni nyingi. Ni nyingi mwanangu, nyingi. Siwezi nikazijibu, kazihesabu au kufanya nini. Lakini kazi ambayo ilidumu sana ni ya Huba tamthilia, kwa ajili ilikuwa ni endelevu mpaka sasa.
Mmekuwa kama familia, mmeigiza movie nyingi, mmeigiza pia kwenye Huba. Huba ni familia kubwa.
Na imani pia mlikuwa mnaishi kama ndugu. Wakati mwingine ulikuwa ukimkosa labda anaumwa, mlikuwa mnamkumbuka kwamba bana fulani leo hajaja na nini, labda kuna vima.
Unajua sasa kila mtu anampangia karata yake. Kama mimi vile na Doris wanatupangia leo nyumbani kwa Doris tunashuti kutwa nzima. Kesho kwa Tesa wanashuti kutwa nzima. Hivyo tulikuwa hatuonani kwa mara moja tu. Labda kama kuonana mara moja, labda tuwe na kikao ofisini, au labda tunaenda kumtembelea mgonjwa, au kama kunatokea kitu chochote kile tunakuwa tuko pamoja. Lakini mambo ya kusema tunaenda kushuti, kila mtu waga anashuti kivyake.
Okay. Na mara nyingi alikuwa akikupigia simu, kuna utani alikuwa anatania na labda kuna jina alikuwa anakuita?
Mimi nilikuwa namtania kwamba si ana mjukuu, nasema mkwe wangu wa jambo, huyo mjukuu wake si ni wa kiume.
Wa kiume.
Mkwe wangu wa jambo, wewe jambo mama, hivyo na hivyo. Yani ni mambo ya kawaida, ni mambo ya kawaida, ni kama vile story wewe unapiga na ndugu yako, rafiki yako, mama yako. Roja inauma sana bwana.
Pole sana.
Kwangu mimi imeniuma sana.
Nimeona pia hata clip yako kwenye mitandao ulikuwa unalia, pole sana.
Wapi?
Kwenye mitandao wakati umefika nyumbani hapa.
Walikuja wakanioje.
Na walikurekodi.
Sijui ya. Nitamlilia huyu mama kwa kweli. Afu alikuwa hajui kukasirika. Grace alikuwa hajui kukasirika. Alikuwa hajui kununa. Alikuwa hajui kumwekea mtu kinyongo.
Ni mipango ya Mwenyezi Mungu mamangu.
Ni mipango, sisi wote ni waja wake na kwake tutarejea. Na sisi wote ni kama tuko kituoni. Kila mtu na usafiri wake Roja. Wewe utapanda pikipiki, mimi bajaji ikija nitapanda, wenye kupanda farasi watapanda, wenye kupanda mkokoteni. Ndio hivyo hivyo tulivyoumbwa. Sema kifo ni kifo hakizoeleki hata siku moja, hata. Na hapa chini hapa jai, sijui pakoje. Kikubwa ni upendo tu basi.
Hilo ndo la msingi.
Upendo tu basi. Mkubwa ampende mtoto na mtoto ampende mkubwa. Ndio kilichobaki. Kwani kuna kitu tena zaidi hapo?
Hakuna zaidi ya hicho.
Hapana.
Lakini pia ni siku moja nilitamani nikikutana na wewe nizungumze ama ulizungumzie hili. Kwenye mitandao hii ya mitandao ya kijamii hasa hasa TikTok kule kumekuwa na kasumba, kuna baadhi ya watu wamekuwa wakijitokeza na kuchukua picha zenu, watu ambao pia ni maarufu. Niona siku moja pia watu walikuzushia na wewe hata pia kifo.
Mimi sijui nikuoneshe. Si hapa.
Ulikutana nayo kwenye mitandao?
Alinipigia dada yangu yuko Kijichi. Ndio akaniambia kwamba jirani yake amempigia simu, amesema bi mdogo wako amefariki. Na siku hiyo hiyo ndio nikawa nimeongea naye, kulikuwa kuna kazi nyumbani kule tunajenga, tulikuwa tunamjengea marehemu bibi kaburi lake. Akasema mbona nimetoka kuongea naye sasa hivi? Akasema hapana, mpaka picha zimetumwa. Sema picha zimetumwa, iko wapi? Kama hii hapa. Si unaona? Sasa hii ni ukweli. Mdogo wangu kapata habari hizi, anaumwa mpaka sasa hivi kwa ajili ya mshtuko.
Baada ya kuposti, baada ya kukutana na hii post.
Baada ya kukutana na hizi posti hizi. Sasa hizi si watu wanaua watu jamani. Yana maana kwamba mtu mwingine anamzushia mtu. Mimi hii ni mara ya 5 sasa hivi.
Mara ya 5.
Ya 5. Lakini
Mimi niliwahi kuona mara kama mara moja sio.
mara moja, kama ni mara moja sasa hii zile zilikuwa hazina picha, hii ndio imetrend sana ikawa na picha zake. Sio
Basi ukiona hivyo labda watu kama hao hawana kazi za kufanya.
wajinga, pumbavu,
Wajinga. Huwezi kuwa na akili zako timamu ukaenda kwenye mitandao ukaandika kitu kama cha hiyo. Unajua ni vitu fulani sensitive.
ni ujinga.
Tukemee sasa mama Bi Mwenda kwa hii hali ya watu ambao pia wana.
Mimi hasa mimi ningemjua huyu mtu mimi sielewi ingekuwaje. Mpaka mimi mdogo wangu anaumwa mpaka sasa hivi. Mpaka leo hajakaa vizuri. Alipata mshtuko mkubwa sana. Sasa hivi wanaua watu wengi.
Sisi tunapendwa na watu wengi, tuna mafensi wengi. Hasa roja kama hii unakuta unakutana hii mama yako amekufa, hii wewe utajisikiaje?
Lazima nistuke kivyovyote vile, kwa mtu ambaye pia mwenye mapenzi ya dhati na mtu lazima ustuke.
Na nyewe mwe mnatusaidia kuwakemea.
Ndio maana nikasema tulizungumzie hili pia kwa sababu
Mimi silipendi. Kwanza mimi wameshanizushia. Hii safari ya tano mimi nakwambia, safari ya tano hii. Ukute wao ndio wanatangulia kufa washenzi hao.
mimi bibi yangu Bi Mwenda nikuache kwa sababu unajua bado kwa sababu leo ni siku ya kwanza, najua bado maandalizi yatakuwa yanaendelea na nini, wakati huu tunaandaandama.
Na mimi nataka niende nyumbani mara moja alafu nirudi. Nitakuwepo hapa siku zote hizi, tutakuwa wote pamoja.
Sawa sawa, mimi nikuache ukapumzike kwanza.
Haya baba, asante.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.